Alikuwa Speaker wa National Assembly, alikuwa Attorney General, alikuwa waziri. Huyu jamaa, I keep on saying, anaweza kuongoza hata continent ya Africa. Justin.
Mbiuni oye! Kumbe mlikuwa mmefika mpaka kule. Hata naona kiongozi hakuwa akiwaona vizuri. Harambee! Kwa sababu ya muda nitasema maneno machache tu. Kwanza, jana mumemsikia huyu rais anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto akizungumza pale kwa County Assembly ya Nairobi akisema ati hata Ikulu ati iko katika karibu na mto, ati atabomoa. Mlisikia akisema hivyo? Niweze no manyie kende. Niweze kila kiende kwa Kenya. Yundenda tuwevika kondo kweva. Tunamwambia wewe William Kipchirchir Arap Ruto, kwa sababu tunajua kila tukisikia unasukuma jambo unakuwaga na nia ya wizi. Sasa unajua anaitwa Arap Mashamba. Kwa sababu anaitwa Arap Mashamba, sasa hata shamba ya Ikulu ya State House ameanza kuimezea mate, kwa sababu anajua bayo lone baandikiwe mene mene teke usumbe kata wa thela tiwo. Harambee! Mimi nataka kuwaomba tu jambo moja, kwa sababu William Ruto ndiye kwa mdomo yake alisema watoto wapigwe risasi mguu. Mimi nataka kuwaomba watu wa Mbiuni, sisi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, na sisi tutalipisha kisasi. Sisi hatutapiga risasi kwa kichwa, sisi tunapiga risasi moja ya kura ile tuko nayo. Mimi niko kadi, nyinyi mko kadi? Hebu nione wale wako kadi, wako kadi, wako kadi. Harambee!
One time.
Tutakuja kuwasalimia kwa dhamini jirani kidogo hapa. Ndono mwewa no nene na kikambo kinini. Tiwo ngoka tunene muno. Asante, Mungu awabariki.
Thank you. Kabla kumwalika ndugu mwingine, wacha niseme 2 points. Point ya kwanza, hatutakubali wewe Ruto ufanye Kenya kama Haiti. Haiwezekani kuwa ukiingia hata kwa mji Nairobi, wewe unafuata na magoons. Nairobi sasa.